Kabila atoke pale naye akuweza nini ndio alifanyaka ya kuchanger comme Congolais? Atafuta kisingizio se aliéchoué juu alishindwa kuchanger l'homme congolais. Kabila hakupimaka hata kuchanger homme congolais, maana hakufanyaka hata kitu, contraire aliharibishaka njo homme congolais, parce que leo kama bakuluna biko mingi mu Kinshasa ni yeye ndio alibaformer. Dans ce cas-là hawezi prononcer kusema, hana droit ya kuprononcer kusema kama c'est que si j'ai échoué c'est parce que alishindwa kuchanger homme congolais. Hakuchanger kitu. Ndio tukiangalia mu règne ya Kabila mbele 18 ans, hakuna siku alifanyia mitingi, hakuna hata siku aliongea akasema leo president ataongea. Sasa ile makati ya Mobutu kuna tuko kwa masomo, unaona banapasha communiquer que date fulani, siku fulani, date fulani na saa fulani president ataongea, na vile venye ataongea make atatia maloi, atatia hiki, atatia hiki na watu watafata Kongo mzima. Hakuna siku Kabila alifanyia discours mu 18 yake, hakuna. Sasa atasema ye kama alishindwa kuchanger homme congolais wakati akupima hata kuchanger homme congolais. Donc unakuta kama Joseph Kabila naye kichwa yake naye ilikuwa haifanyi. Hmm? Ile 18 alikuwa ku pouvoir, alikuwa njo na piller Congo mu silence. C'est pourquoi bibi yake alikuwa na prononcer sauti iko nasema "mon mari travaille en silence". Est-ce que mwele silence yenye son mari alikuwa natumika, mwele silence njo alikuwa anatengeneza vichwa ba Congolais? No, no kabisa. Mwenye alifavoriser bwizi sana mu Congo ni Joseph Kabila, parce que lui-même était le voleur, lui-même était le voleur du Congo, le grand voleur du Congo. Et c'est pourquoi leo tuna ba politicien biko banaiba. Ndeza sema ku règne ya Kabila ba politicien baliiba kushindia ku règne ya Mobutu. Hmm? Aliiba sana pendant 18 ans. Mtu mwenye iko na mali kushindia Congo, yeye peke Kabila iko riche kushindia Congo. Sasa alisaidia kichwa ya Congolais kunini? Hmm? Alishinda kugérer Congolais kunini wakati yeye peke alikuwa mwizi ku pouvoir? Hmm? Wende Kinshasa uangalie vitu vya Kabila iko nabo, presque moitié ya Kinshasa yeye ndio anaigérer. Iko na maboutique partout, iko na mamasomo ye na bibi yake partout, mukila quartier, mukila quartier Kinshasa, Kabila na bibi yake biko na mamasomo kila quartier, mastation za essence, maboutique. Hmm? Pendant 18 ans. Goma iko na mahotele, iko na maboutique zenye anatia kujina ya watu. Hakukuwa na wakati ya kutengeneza Congolais mule 18 ans yake. Peut-être angipimaka kuchanger kichwa ya Congolais, peut-être Congolais kama leo hii bwizi haiko munani, hii bwizi haiko mu gouvernement. Angalia mu constitution vyenye anatia, hakuna hata kitu moya ya kusaidia population, ya kusaidia Congolais yenye alitia mu constitution. Un homme qui s'appelait le président Kanambe pendant 18 ans, mu constitution anaenda tia ke hata mtu akiiba Mkongo hakuna kumucondamner, hata politicien akiiba hakuna kumucondamner. Maana yake uko na droit kucondamner politicien kama ulimkamata en flagrant délit. Eske kichwa yake ilikuwa natumika kweli? Bitu ya haya mu constitution, mu loi ya Congo. Hmm? Dans ce cas-là tutasema ye njo aliharibisha kichwa ya Bakongole. Tshisekedi iko na kazi ya mkuu kushanji, iko na kazi ya mkuu juu ya Bakongole. Maana mzigo yote aliacha kwa président mwenye iko présent, parce que ye peke hakufanya kitu. Kuko zingine maparole zenye unakutana Kanambe hiyo natumikisha saa hii mwa hii mavita zenye hastahili kuzi nani ile kule maparole, hastahili kabisa kusema ile maparole, parce que ile maparole na ndio itakuwa fimbo yake, parce que aliharibisha vitu mingi naye, vitu mingi sana aliharibisha bichwa bakongole, aliharibisha comportement bakongole, aliharibisha juu ya kujienrichir. Na ile yote aliifanya pourquoi? Parce que alipenda atie bakongole mu distraction. Hmm? Bakuluna bakuwe pale kwa na distraire kuua watu na bale bakuluna ye peke ba politicien yake balikuwa banautiliser bale bakuluna. Pourquoi nafanya vile? Juu batu basikuwe na temps ya kumfuatilia, basikuwe na temps ya kumuwaza ako vyenye iko nafanya. Il était mauvais. C'était un président mauvais. Il était un président mauvais. Kanambe.
Il était président mauvais. Leo ile mali yake ndiko na soutenir leo mabunduki zenye ziko zinaua watu leo, ziko zinaua Nord Kivu na Sud Kivu. Hakusaidia Kongole mkitu. Ashimame atuambie nilifanya hiki na hiki na hiki juu ya kusaidia, juu ya kuchanger Congolais nikashindwa. Isifitu wampoze question nini njo lifanya. Kwa ile kinywa alisema j'ai échoué parce que nilishindwa kuchanger mkongole. OK, c'est bien kusema vile, mais bampoze tu question kidogo. Nini njo lifanya? Ni nini ndio lifanya juu ya kuchanger Congolais? Hakuna vya alifanya. Hakuna. Hata pata réponse parce que hana hiyo. Mu 18 hakufanya discours hata moja. Hata moja kabisa. Ulikuwa na Mobutu mrenye yake anasema hataki wanafunzi kuvala lagome kwa masomo. Unaona? Hataki wanamke kukuwa na vala pantalo. Kurenye ya Kabila mwanamke akuwa vala pantalo. Sitaki mwanafunzi apashe vala lipapa lagome kwa masomo. Hakuna mwanafunzi mwenye alivala lagome. Anatia loi, maki anafanya kila mwaka, alikuwa anafanya discours kila mwaka. Est-ce que Kabila mu 18 ans alifanya discours? Kuko loi yenye alitia sana, anafanya discours atie loi na Congolais ifate. Il était le président. Il était le président, mais alikuwa président mwenye alikuwa si ni muite ae. Il était le président pour lui-même dans sa maison. Iko na piller Congo, anajienrichir. Ndio anayaka kama kesho sitakuwa kwa hiyo pouvoir, anayaka niko naiba sa Congo la ataya kama niko naiba tanifukuza ku pouvoir. Il faut niibe vyenye vitanisaidia hapo sema tu ku pouvoir, na ndio vile alifanya. Ule baba yuko na maneno zingine zenye tuna zile maneno sisi tunamupiga fimbo ye peke, ye peke, ye peke. Kisha ni wa kwanza kucondamner peuple congolais wakati ile peuple hakuinstruire, hakusaidia ile peuple hata kukitu moya, alidétruire kuliko kuinstruire. Kuliko kuconstruire kichwa ya peuple, mais alidétruire kichwa ya peuple. C'est pourquoi le continent congolais hajipate fasi. Alikuwa baba mwenye alikuwa irresponsable parce que c'est lui qui était aux têtes du Congo. Alikuwa kukichwa ya Congo, mais aliharibisha. Asitafute kwenye atajirattraper mu maneno vitu vyenye kufanya. Congolais ko na macho iko naona. Leo Congolais ko anafunguka macho iko naona kila kitu. Mtu akijikuta mu makosa na yeye peke ko conscient ki alifanya makosa, anayaka maaba watu hata nifanye abe sinanipenda basha ni découvrir kama niko étranger, batu batanifukuza siku moja. Unaona? Kabila mwele maneno zenye iko nasema iko natafuta ndio kujirattraper tena kwa Congolais. Anaweza sema bale ba Congolais ba zamani ndio bale ba Congolais ba leo, bele période yenye aliingia kukiti ndio ba Congolais benye biko. Iko na image ya bale ba Congolais ya 97 benye balikuwa banalala. Unaona? Ni juu kurenye yake aliua watu sana. Ukiongea vérité, alikuwa na watu yake wenye balikuwa benye alikuwa na ordonné kwenda kuua zile matraces. Kama unayua vérité, ulimuona mukitu na huyu mtu siku mwa atatosha vérité. Bale bakuluna benye aliformer Kinshasa, bale alikuwa na gari yake ya fumé yenye maana ile mtu kwanza, kuko video mwenye ilitembea, inaweza ni batu itafuta ku YouTube bataipata. Ba jeune garçon biko mugari basha vala banajifunika banavala ma masque basionekane masura, banafunga mtu mikono na migulu, wanamtosha chemise sachet, banawakisha sachet, biko ne mwanga, biko na muwakisha sachet yule, ile mai ya sachet yule ya mgongo, torture. Ule njo Kanambe, ule mtu wa vile. Na kisha biko wana chose grave, biko bana filmer, abangi filma kata, lakini walikuwa bana filmer kwa kuonyesha kama maka anaonyesha kama huu njo mie, huu njo Kabila, huu njo mie, njo torture yangu. Eske pale ni kutengeneza kichwa ya Congolais alikuwa anatengeneza ama ilikuwa kuharibisha kichwa ya Congolais? Mi naweza senye ko nasema seme ye maki alikia tengeneza kichwa, alishindwa kutengeneza kichwa ya kutengeneza Congolais. Bana mwisho ile ma video Utatengeneza Congolais sangapi wakati we peke unatuma watu kutorturer ba Congolais? Hakuna penye alifanya. Unasema kweli. Kabila alikia mikono wazi ya kukia na kitu. Alikia wa kusamuka. Buchafu anakia maki kusema alimlogota kama wapi bakamuleta tu. Siona president mwenye atakia vile Mkongo, yeye ndio alikuwa wa kwanza. Anataka biko asema Tshisekedi alikuya wae wae wae. Tshisekedi akukuwa anaangaikia kuvala meni mtu malikomalia Bulaya. Me Kanambe balimutosha kama wapi, mi sijui. Anakia wa kusamuka huko, naona mtu gisi iko leo ndio vile alikuyaka. Hana droit kutukana mtu hata bibi yake. Huko sikia bibi yake niko atukana watu mu mavideo. O tunafundisha watu wengine kuvala maveste. Anasababu gisi bwanake alikuwa. Bwanake alikia na nini? Mapapa mu mikono. Alikia na lagome mu mikono. Ndio alikia nazo, alikia na samuka na maveste zenye kali kwa babake alimwachiaka. Veste ya mkuu kushinda mwili. Leo Kongo inatakatisha na bibi yake, Kongo inatakatisha na ye peke. Kabila kukuwa na temps ya kutengeneza jeunesse congolaise, japokuwa alikuwa ko trop jeune ku pouvoir. Mtu molikio ko trop premier président na kuyo ko trop jeune 27 ans ku pouvoir. Alipasha kwanza kuformer ba jeune bien parce que ye peke alikuwa ko trop jeune. Mais alikia jeune mwenye alikuwa égoïste, le président égoïste du Congo, premier président égoïste du Congo. Hakusaidia ni maki hakusaidia Kongole yeyote kukitu. Hakuna. Angipasha kwanza amalize wale bakuluna kwenye ya Kabila, kwa bakuluna walikuwa mingi. Ni hapa Tshisekedi anaingia, anapata Constant Mutamba, ndio Constant Mutamba anaanza maliza wale bakuluna na kuwapatia makazi. Bale bakuluna biko mu maprison, biko wanatumika. Alibatia ku menuiserie, anatia mu maçonnerie. Aba kujenga manyumba, wengine na wengine wanatia bakwe ba menuisier na bengine biko na ba prisonnier kama alifanya ba prisonnier mu prison biko wanatumika bo peke. Utatuna mtu Kongole atakiatoka mu prison ashayua kazi deja, hata kwa tena kuluna anajitafutia kazi wala anafungula yake business yeye peke, na alikuwa mu prison. Maana anageuza prison inakuwa sasa vile masomo. Leo kama bakuluna wanaanza punguka Kinshasa leo ni kwa ile ya Tshisekedi, malgré que watu habiko na yenye iko nafanya. Binye Tshisekedi iko nafanya habiko vinaonekana juu iko na media ya mubaya. Media yenye iko nayo njoo ya mubaya, haiko na publier na mazuri yenye iko nafanya. Na ile ni kitu yenye Kabila hapendi. Kabila kwanza hangipashwa kamata arme apiganishe pouvoir yenye iko. Parce que hakuna mtu alimunyang'anya pouvoir, hakuna. Hakuna mwenye alimfukuza ku pouvoir. Aliremettre pouvoir ye peke. Nilikuwa wakati ya Mungu ilifika. Wakati aliona kama Kongole bashanijua mimi siko Kongole, niko Rwandais, niko Mtusi. Acha nipatie Kongole pouvoir, Congolais de père et de mère, tunda récupérer pouvoir après. Kama anataka arudie ku pouvoir, question yeni kwa jiposer, pourquoi asingoe ma élection zikuwe apose candidature wala kama yeye anayaka biko pouvoir ya ba Congolais, pourquoi ça kulikuwa ma élection hakungoa élection, hakuposer candidature aone kama batamuvote wala hapana. Mais ana décidé kukua rebelle. Leo iko na anamwanga damu Nord Kivu na Sud Kivu. We mwenye president mwenye paka leo angana mwanga damu Nord Kivu na Sud Kivu. Sasa atasema alisaidia Kongole kunini? Kusudi asaidie Kongole, sai ndio tulipasha ona kama iko nasaidia, kama atasaidia Kongole wala hapana. Pasha kutuprouver M23 yache kuua watu na kumaltraiter watu na kutorturer watu Goma na Bukavu. Lakini iko nafanya Kongolea mchukie sasa zaidi zaidi. Manake mwa hii vita ndio sasa natoa sasa makucha yake ndio anarusha mi huu njo mie. Kongosha mtakatisha. Mtu alikia nasamuka sasa kopo wa mkoyo. Nana hapa gala mafuta. Bibi yake na anaanza voyager, pegi anze nda Dubai aende wapi anacheza na makuta kisa nataka. Na bibi yake sionaka bibi ya president akuwe saa yote ku réseaux sociaux saa yote kuongea ma n'importe quoi. Mbona bibi ya Tshisekedi haiko vile?
Bibi ya Tshisekedi haiko naingia kuma réseaux sociaux aongee ma n'importe quoi, atukane watu, aongee sijue manini na manini na manini na manini. Ni Kabila na bibi yake ba inconscient, ba irresponsable. Yes, mbona haiko toa orphelinat balijenga batumisha kurenya 18 basi hii ndio orphelinat tulijenga juu ya kusaidia ba enfant de la rue. Kurenya Kabila to ya bambaraga ilikuwa mingi sana. Pourquoi? Parce que na bale bambaraga alikuwa na bautiliser kwa politicien. Kurenyi ya Kabila bakuluna balikuwa mingi. Pourquoi? Parce que bale bakuluna bote alikuwa batumikisha kusaidia na bale ba politicien bake balikuwa banatumikisha kutumikisha bale bakuluna kuua watu. Chale kuna pandisha watu sauti, lakini unasema kwa mtu mwenye haiko Kongole hawezi kia jenga Mkongo na kia ndio kuharibisha. Ya kwanza sana ifika ku pouvoir ya kwanza alitona constitution ilikuwa inamfunga, akashange constitution juu akwe libre, na ile constitution ndio inapatia aba batusi nguvu mukongo, na ndio maana mu magroupe kote kwa batusi wiko ukasema tu juu ya kuchanger constitution tu na vile batakuwakia batayayuka, maana yake ni vile unatia mafuta kumoto banayayuka, maana batasema juu ni kama ile constitution inabaprotéger mu Congo. Kabila alichange constitution juu ya protection yake na juu ya protection ya batusi, mais haiko juu ya kuprotéger Congolais, parce que ile constitution yenye aliandika haiprotéger Congolais kukitu, et c'est pourquoi constitution ifo ibadilike. Mais ni wa kwanza kuongea mabêtises. Kama mimi ndio ningilikuwa Kabila, ningifunga kinywa nisiseme kitu, nibakie tu kimya. Na hii vita ningistope hii vita sikwe ningwetu kukwe élection nipose candidature niko batanivote. Mais iko na chafula roho ya bakongole plus. Kwanza jina yake tunapasha tuchange jina yake na ile ya Kabila tumunyanganye jina yake kwa sehemu yangu. Ndio kwa jina yake sehemu yangu ndio jina yake. Juu mtu sana naiba naambia na mimi sehemu yangu. Parce que yeye ndio kutete, yeye ndio president, politicien akiiba ifa mpatie sehemu yake. Kanambe. Hakuna jinsi bamufuatilie na nguvu mule mu parlement juu unakutana, unaona sa ye Kanambe alicheza njo Tshisekedi akili sana ingia ku pouvoir. Tutakumbuka kama Tshisekedi hakuformer basoda. Pourquoi? Parce que Kanambe alikuwa très intelligent, tellement ndamuita très intelligent, kana muita alikuwa très mayele, sijui. Alikuwa anajua kama un jour atatoka kwa ile pouvoir. Na alikuwa anajua kama hii pouvoir ya Tshisekedi il faut ni étouffer. Il faut ni étouffer hii pouvoir juu population il faut ichukie Tshisekedi, mi Kabila nirudie ku pouvoir. Kwa bujanja yake ya destruction yenye iko nayo akaacha na former basoda njo FARDC yenye nayo iko na trahir. FARDC yenye iliangusha Goma hii. FARDC yenye ilicéder Goma. Akacha na former basoda na katilia Tshisekedi ba politicien. Uko naona? Sasa Tshisekedi anatafuta sema atie basoda, atie na baki ba politicien. Juu normalement président kama unaingia ku pouvoir, unapasha ukienda ukuenda bako basoda, ukienda bako ba travailleurs. Mais ile nguvu ya kukia baki ba travailleurs, Kanambe hakumwachia hayo. Hakumwachia nguvu ya kukia na ba travailleurs. Pourquoi? Akamwambia hautahitaji tena kutia ba travailleurs parce que mie Kabila nilisha kutayarishia kila kitu, wote akuya tu na ikala ku pouvoir. Pourvu que après 5 ans unirudishie pouvoir. Unaona? Manake anekala ku pouvoir, sana ingia ku pouvoir, anaambia Kanambe, anaambia Tshisekedi kuko ku pouvoir, mapapier uta signer, acha mapapier za kusigner après 5 ans, ukimaliza signer mapapier na nirudishia pouvoir. Gisi Mungu abainonsa na alalake. Tshisekedi alikomalia Bulaya. Bulaya hauwezi signer mapapier na hauyasoma. Jamais. Banaoblijaka mutu kupatia usinye kila kitu, ikuwe mu prison, ikuwe wapi, partout. Banambia mutu kamata wakati, soma kwanza, Ndio kama utasigner wala hapana. Banakuachia wakati ya kuikala na kusoma, uvisome na uvielewe. Ukiona hauko d'accord unasema hapana, sitasigner. Ukiona uko d'accord unasigner. Iko différent na Afrika, wanakwambia unaweza wanakuletea signer hapa, unasigner. Hauibi uko na signer. Signer hapa unasigner. Signer hapa unasigner. Ndio bahati tulikuwa nao. Tshisekedi akasoma ile mapapier mbele ya signer. Tshisekedi kusoma mapapier iko nasoma. Anakutana hivi ndio bila signer. Ndio tulimuita étiquette chie wote Tshisekedi. Mimi simusemea, lakini kuna niko nenda na logique gisi iko. Akakuta kama Kongo ishauzishiwa na tellement Kabila alipasha ndio acéder Kongo yote Rwanda. Après Tshisekedi ndio asigner le mapapier, akisha signer mapapier arudishie Kanambe pouvoir, Kanambe arudie ku pouvoir parce que population ilikuwa ilishaona kama Kanambe ni iko naharibisha Kongo na ni étranger. Après Tshisekedi angirudishia Kanambe pouvoir, Kanambe alikuwa prêt kukamata Tshisekedi kumutia mbele ya population na kuambia mie sasa nilikuwa ku pouvoir, mi sikuuzisha Kongo, sikuharibisha Kongo, na mliniambia mimi ndio étranger mwenye anakia sasa kuharibisha Kongo na kuiuzisha ni Tshisekedi na signature yake hii. Hakuna Kongole mwenye angehurumia Tshisekedi, na hata Tshisekedi angeweza kujiexpliquer modèle gani, hatungi muaccepter. Tungisema ndio wewe ndio unaosha paki senka, wewe ndio ulikuwa pale Kabila kukuwa wewe ndio unaosha Kongo. Mais Mungu akamuponyesha mwele nje, akaviona mbele ya wakati, akavunja vile. Na ndio vita biko naona na Kabila sai. Kama tulisikia mwa discours ya Kabila alifanya hapa Goma, mwele hoteli yake, anasema make antonesha population kama Tshisekedi anajua jinsi ya kumaliza hii vita. Batu benye habana akili ya kuelewa bali sona maki Tshisekedi ndio mubaya. Or kuko deal yenye ilikuwa pale, ile deal Tshisekedi alivunja. Na ndio ile langage uko nasikia Kagame iko na utiliser ile yote ni juu ya kuharibisha morale ya population, kusema kama Tshisekedi haiko mtu wa kufanya naye deal. Mnaweza sema naye kitu leo, kesho anakikatala wala kesho anakivunja. Pourquoi? Parce que alivunja ile yenye balipatanaka na Kabila. Mais population bengine, watu wengine population habataelewa ile. Maana tu kama Tshisekedi haiko mtu kufanya naye deal. Leo anaweza fanya naye hiki leo, kesho anavunja. Okay, ni juu ya ile ya kwanza ile. Maki alibakosea ya nguvu sana ile kutosigner ile mapapier juu Kagame aanze gérer Congo na kugérer ba Congolais. C'est pourquoi juu tutakumbuka bien kuko kama ni discours, kama ilikuwa réunion yenye balifanyaka Goma. Kanambe anasema objectif ya hii vita, anasema ni balkanisation, hakuna kitu ingine hapa balkanisation. Unaona? Ikasema hata alisemaka objectif ya vita, la guerre sera longue. Hii objectif ya hii vita ni balkanisation. Alisemaka très bien, ma vidéo ziko. Unaweza shibo tu tushasikia ile ma vidéo. Ndio maana hana droit ya kucombattre mwenzake ku pouvoir. Kama ni mwanaume angoye. Kama ye ni mwanaume angoye, angoye kukwe ma élection. Angoye kukwe ma élection avote. Na ile langage kuna sema Tshisekedi bali c'est pouvoir si pouvoir hakupitaka kunani, hakupitaka ku ma élection hakupitaka. Bali muibia mapo bakamutia. Mais batu balivota Tshisekedi biko conscient balivota Tshisekedi. Non. Okay, hatukatale Tshisekedi bali muleta ku pouvoir, bakamutia ku pouvoir. Kanambe naye balimuleta na même chose naye balimuleta bakamutia ku pouvoir. Lakini Tshisekedi après alipose candidature akapita. Goma balipose Nangaa ile question. Baliuliza Nangaa, Nangaa, wewe ndio kunasema kama Tshisekedi aliibaka pouvoir ya kupitaka. Kama kwa kweli Tshisekedi akupita ku pouvoir, mbona wewe ndio ulimutiaka president? Aye wewe mulimutia president, wewe tena na njoko nasema kama kupitaka. Kinywa maili ya lambu kinywa ya Nangaa akakosa réponse ya kupana. That's kalo tuna kama akakosa vya kusema. Ma réponse yenye alipatia kule mama ye Nangaa akasikia haya katikati ya watu, akamwambia mama se mama biti ya zamani tena njoko naleta leo. Pourquoi? Parce que hana réponse ya kupana.
Iko conscient ke Tshisekedi alipitaka. Bana kama biko wanaharibisha morale ya population. Batu benye mpaka leo mu M23 biko wanaharibisha morale ya population. Congo bangitengeneza ye. Bangitengeneza aye. Kwele question yenye ulisema Kongo wanapasha wafuatilie Kanambe sana juu ya vile vitu. Bale ba politiciens bote benye balikuwa tumika mule banatumika mule mu parlement bote ni batu ya Kanambe. Ndio maana ulisikia wanasema Kongo iko seul contre tous. Make pays zote zinapiganisha Kongo na ba politiciens benye yenye Tshisekedi kwa tumika nabo bote, make banaweza muua saa yote. Bote ni batu ya Kanambe, make kitu kiongelewa banapatia Kanambe information. Bale bote walicontribuer kuangusha Kongo na habataki vita iishi. Habataki vita iishi. Vita iendelee. Juu vita ikiisha wanaya kama hawataiba tena. Vita ikiisha constitution haitabadilishiwa, bataendelea kuiba na basi kwake condamné. Et c'est pourquoi balifunga Mutamba. Ndio na Mutamba anakia na moto. Ukono. Tshisekedi liomba sana ingia ku pouvoir atie baki ba politicien, atoshe bale bote, ati aanze bupya, atie baki basoda ba mupya na Kabila limubloquer kubile vyote. Akamcheza akili akamwambia nisha kupatia ba politicien na basoda biko pale. Wewe ni kuikala tu kwa president. Kumbe ilikuwa piège. Ndio mimi nasema kama Tshisekedi, Kabila alipatia Tshisekedi kiti yenye kwako miba, jua siikale yako. Il faut kabisa kukimbiza Munyarwanda Mkongo. Il faut kukimbiza Munyarwanda Mkongo. Population nombe na simama. Hata majiwe, population kamate majiwe. Jana kulikuwa salongo jana samedi. Bukavu isa ima salongo yabo iko banatia. Chimpunda bana kabeba, nilikuwa naongea na watu sur place, batu walikuwa sur place pale. Kulikuwa mvula ya majiwe, ndio ilikuwa. Ya mvula ya majiwe musanse gani? M23 ya salongo kama garçon moi alitaka kufanya salongo bakambeba. Kubeba ule garçon, mama yake ule garçon akasimama akasema mwezi beba mtoto wangu tu hivi juu ya salongo, jamais. Salongo haiko obligatoire. Hamuko hapa kuforcer watu kufanya salongo. Mko mnatesa watu na mama salongo, eske ile salongo nyipe ki mko mnaifanya ile salongo. Hamuko hata mfano kukitu. Watu wakasimama, population ikasimama Chimpunda. Ule mama kajitia akaja akajitupa kwa hapo, akamwambia si mleba mtoto wangu ninyi mnajifuna mnapiga masasi. Mnipige masasi. Muniuwe basi. Population ilikuwa na majiwe. Na biko bana filmer, population ilipiga majiwe. Majiwe. Bakapiga M23 majiwe Chimpunda jana. Balipiga M23 majiwe paka bakalibere les garçons. Bakarudishia mama mtoto wake. Njo unakuta kama population ikitosha tu woga. M23 nayo iko naenda na alire ya watu. Bien que ba maîtriser Bukavu mzuri gisi Goma basha maîtriser, mais iko naenda na alire ya watu hii M23. Tutayua kama tujue kwanza kama Goma 80% wala 90% ni Banyarwanda ndio bikunjo banakuwaka Goma. C'est pourquoi bana ba maîtriser. Mais Bukavu inaweza kuwa ni ma 20%, ma 10 à 20% Banyarwanda. Na ndio maana utaona ma video mingi ya ba M23 kwenye biko wanapita ni ba Bukavu ndio biko ndio wenyewe Sud Kivu ndio biko wanafilmer. Goma iko interdit kufilmer, bakuone tu. Paka sai Goma kutani tu audio yako asema uliaccuser M23. Ali banakufanya porter disparu. Non. Banakufanya porter disparu. Jana balibeba mwanamke omoya Goma juu tu ya audio. Juu tu ya audio yenye ule mwanamke anasema tu kama M23 ilibeba kama mama gani bakamviole. Ile audio tu ule mama paka jana paka sasa hayaonekana balimbeba. Ndio unakutana Goma hauna droit kusema vérité. Hauna droit kusema vérité yenye uko naona. Tandis que Bukavu haiko vile. Goma sai atopoze mtu question muna muko hata kama tuko bien. Juu hayue nani mweko namusikiliza. Mais Bukavu ce n'est pas le cas. Na ndio maana population inapasha isimame, tosha woga.
Ile système ya 97 ile kubavalisha pine ile kuona kubalalamikia mission, ile système ya mission ikarudia, batakimbia na mission kubavalisha mission na majio na biko bana filmer kabisa ile binafika paka ku niveau ya nani, Union Européenne, na bitembe kwa réseaux sociaux juu abo habapendi batu bafilme, batu baposte. Il faut tu baendelee kuonekana tu batu bazuri mbele ya watu, japokuwa hakuna vya mzuri vyenyewe biko banafanya mbele ya watu. Ah, watu il faut population inasimama na majiwe. Majiwe kwa barabara, majiwe kwa mingi Kongo. Majiwe hata na michanga na mabulongo kutia mu masashe kuwapiga. Population kama yasimama, parce que le peuple gagne toujours. Bakufa mfite banakufaka tu. Ah, batu banze kujivenger juu yao. Eske na ah, batu banayaji consoler na maneno. Biko banakuwa na courage ya kujiconsoler aba batu. Batu benye banakuwa biko wanashindwa, na ilishaonekana kama biko wanashindwa, lakini kujiconsoler hii ni ba kwanza. Kako watu banayaji consoler ni Banyarwanda. Kwao hata biko mwesheke banasema positif. Azarias Ruberwa, kama ni Azarias Ruberwa huyu mwenye nalalamika saizi. Iko nalalamika. Asha kwa YouTuber, asha kwa TikToker. Iko nalalamika yake yake yote. Moise Nyarugabo mwanake asha Max akose halikuwa sikia si Moise Nyarugabo analalamika. Analia cessez-le-feu. Parce que hii vita ya kuwafatanisha hivi habaiwezaki. Habaiwezaki. Banalia cessez-le-feu parce que banaka mambo mu cessez-le-feu njo banakuwa banaprofiter kujipanga, banakuwa banaprofiter kupana corruption njo babachie malocalité. Nguvu ya Munyarwanda ni kupana rushwa, hana nguvu ya kupigana, banajua très bien. Hawana nguvu ya kupigana. Eske biko na diplomatie yabo ni ya kupana makuta. Biko na diplomatie mbili, biko nayo. Kupana makuta juu ya rushwa kizi babachi localité. Diplomatie ya pili, guerre médiatique, kusema bongo, kudémentir vitu. Kwenye kuko vérité au wanatia ko bongo. Kwa bali bapiga wanasema hapo ndio balipiga. Ndio diplomatie yabo mbili ile. À part ile diplomatie mbili, habana ingine diplomatie. Saa hii Tshisekedi anababania mushingo. Ndio balikuwa wanatukana Tshisekedi ku mwanzo mwanzo, sa vita iko Goma, sa Tshisekedi wanalalamika, oh bana tuatake. Baka bakango banaleta Tshisekedi mwanamke. Tshisekedi kalalamika sa mwanamke, mwanamke ndiye analalamika vile. Na Kagame akaongea même chose. Mais saa hii hapo ndio wanalalamika. Hapo ndio biko banalalamika saa hii. Moise Nyarugabo yuko analalamika saa hii. Ba Congolais, si le gouvernement ya Congo ina violé cessez-le-feu. On dirait le cessez-le-feu abo bashaka ifata. Haba ya respectaka cessez-le-feu depuis. Make Congo tunjo ya respecter cessez-le-feu, abo habezi respecter cessez-le-feu. Banalalamika sana. Sana tena sana. Lakini unasikia bibi anaongea, oh, côté diplomatie tunabapiga, côté sio nini, banapiga banani? Banasema hata kuua, kuua banaua, juu ndio kazi yao. Balifanyia pacte na damu. Biko na alliance na damu. Biko na alliance na damu na ndio maana. Ile kuua ile ni wa kwanza kuua. Kupana poison, ni wa kwanza kupana poison. Obi ni balishapanga bitafanyika. Biko wanafika kumwisho. Habatatambuka maki kwenye vita ilishiaka na 97. Kwa balishia na 97 na yuko wataishia, yuko vita itaishia pale. Habatatambuka. Iko sasa biko na wazia Sud Kivu ni Goma. Goma yo peke igisi iko pale na njoo ya kidogo kushinda Sud Kivu. Hawayakamata Goma yote. Hawayaikamataka. Kisha sasa wanatefanya vile. Habana banki, habana aéroport.
Bukavu ndio sitasema. Habayakamata Bukavu yote. Sud Kivu habayaikamata yote. Kisha huyu yuko naongea mwa hii audio. Habana nguvu ya kukamata Bukavu yote. Bo peke kama abo habana nguvu. Na kule kote na kama alikamata Goma ni juu aliutiliser ba Congolais benye bajielewe. Mais ba Congolais benye biko mu M23 bakisema bajiretirer tout. M23 tabakia bui yenye haina sukari. Batabakia bitepe aba kahoko. Bitepe abataweza kitu. Bale ba Congolais benye bana akili bajielewa kitoka tu mu M23, M23 inaregea. Inabakia handicapé yenye migulu haikaze na maki balinyang'anya mabeki. Beki zibika tumikisha ni bakongole biko ndani ndio mabeki biko banatumikisha. Na biko domo sasa. Ondire bale bambiaka hata kama mko mwesheke musiaccepta kile échec mko tu unaona sare msare réussite na mnasema kama mgrupe kama mko mu réussite. Watu biko nda shite. Watu biko wanakufa. Biko naenda kufa. Habaye soma signe du temps. Biko na problème ya kusoma signe du temps. Habaye kuzisoma. Baulize Moise Nyarugabo abambi. Yeye usha lalamika ku TikTok. Ku YouTube analalamika sana. Gouvernement ya Congo, gouvernement ya Congo. Oh, banaua Banyamulenge. Bakamwambia alitata photo mwa kwenye Munyamulenge kwenye banamuua hata ipata. Oh, gouvernement ya Congo ilituma FARDC kutuma kupiga bombe. Sasa mbona wao biko banaua? Bakipiga bombe ni mubaya. Maki basipige bombe. Me abo babache bauwe. Aba batu biko bagonjwa mukichwa. Biko na virisi mukichwa yenye batashindwa kujitunza kule mbele.